Mchekeshaji Steve Mweusi anazidi kupata shavu na anazidi kushine kila siku, na nilishawahi kukuletea story kuhusiana na ngoma yake ile ambayo aliitoa inayokwenda kwa jina la A A A, yes, kitu kama hiko. Sasa ngoma ile bana ilimfanya kuwa viral zaidi mpaka ikafikia hatua ya rapa kutoka Marekani anaishi vizuri zaidi duniani, au sio? Hapa namzungumzia Snoop Dogg ambaye yeye bana katika falume yake ama compound huko kwake amejijengea mazingira fulani ya upekee yake hivi. Yaani ukifika mazingira ambayo anaishi Snoop yanaweza yakakushangaza kidogo, lakini ndo mazingira hayo hayo yalimfanya Snoop Dogg kuona talent ambayo yuko nayo kijana wa Kitanzania Steve Mweusi katika industry ya comedy, kiasi kwamba akafikia hatua ya kumposti kupitia peji yake ya Instagram ambayo ina zaidi ya followers milioni na mia mia hivi, au sio bana eh? Sasa bana, time ya Steve Mweusi imezidi kushine kwa sababu siku za hivi karibuni hapa moja ya comedian kutoka ughaibuni huko ambaye ana followers wengi zaidi hapa namzungumzia Khaby, ama wengine wanamuita Khaby Lame, ama mwingine wanamuita Khaby Lame, mwenye followers zaidi ya milioni 79 katika page ya Instagram, ameweza kumtext ama kumDM Steve Mweusi na kumpa shout out kwa kile ambacho anaendelea kukifanya kwa ubunifu ambao anazidi kuonesha siku hadi siku. Sasa katika DM hiyo ambayo ameshare na sisi Steve Mweusi kupitia page yake ya Instagram, ilikuwa imeandikwa kwamba "Hi Steve, I like your creativity, good job." Alimtakia salamu, akamwambia hi na akamwambia kwamba anapenda ubunifu wake, akamwambia kazi nzuri. Na Steve Mweusi akaja kujibu kwa emoji za kushukuru, akasema "And me you work." Sasa hiki Kiingereza kimekuja kuibua watu kwenye comment bana. Watu wanauliza bana, hiki Kiingereza amekitoa wapi Steve? Mbona kama ametudhalilisha hivi kutokana na kile ambacho Khaby ameweza kumaddress. Na kwenye comments ukipita hapo utakuta comment za wadau wengi ambao ni mafans wa Steve Mweusi, ni mafollowers, ni wale wapenzi na vitu kama hivyo. Walikuja kudondoka na kusema kwamba ndio tuaibishe na ngeli ya Mkwajuni Sekondari. Mwingine akasema "And me you work", akaweka emoji za kucheka. Mwingine pia alikuja hapa ni Hajira Kidoti, I think ni moja ya actor wake, akasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, it is your time to shine boss, aka emoji ya fire. Mwingine akaja akasema ngeli ya genge hata jua kali haoni ndani, akaweka emoji za kucheka. Sasa ni comment za watu wengi ambao wamekuja kuzungumza. Kwanza wamefurahishwa na hiki ambacho kimeendelea kwa sababu ni hatua kubwa ambayo anazidi kuipiga, lakini jingine ambalo limewafurahisha zaidi ni ngeli ambayo ameiandika hapa Steve Mweusi, wengi wakionekana kuiongelea sana ngeli kuliko kile ambacho alikuwa amekikusudia Steve Mweusi. Unajua Steve Mweusi kusudi lake la kupost ama kushare DM hii ni kuonesha namna gani ambavyo watu wakubwa wanapenda kile anachokifanya, watu wenye experience kubwa katika industry, watu ambao wamekuwepo katika industry before yeye, lakini wamekuja kumpa shout out na kumpa nguvu, unajua ile support kwa kushow love, kwa kumDM na vitu kama hivyo, lakini watu wamekuja kuchukua kitu tofauti kabisa na kile ambacho amekidhamiria yeye. Yeye akiwa amedhamiria kitu kingine, watu wamekuja na ngeli yake ambayo ameidondosha kwenye DM ya Khaby Lame hapa. Sasa unaweza kuona ni watu ni mapenzi, ni utani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo watu wameonyesha upendo wao kwa Steve Mweusi, lakini kwa namna ambavyo anazidi kujituma kila siku. Sasa nimekudondoshea issue hii ya Steve Mweusi pamoja na Khaby Lame, lakini niliko address nyuma hapa issue ya Steve Mweusi pamoja na Snoop Dogg ambaye alitumia kipande chake cha video kumpost katika page yake ya Instagram na kikawa viral kweli kweli. Kwa hiyo hii ni hatua nyingine ambayo Steve Mweusi anazidi kuipiga hasa katika huko ughaibuni katika nchi za watu, kwa namna ambavyo anajaribu kuwa na anajaribu ku create content ambayo ndani yake kuna ubunifu mkubwa zaidi. Mimi ni Voice of Siraji, niambie unaitwa nani na unanitizama ama unanifuatilia kutokea wapi kwenye sehemu ya comment hapo, unaweza kuni address kuhusiana na hicho. Endelea kusalia Mwendokasi TV kwa taarifa zaidi. Mimi ni Voice of Siraji, I'm out.